Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ezekiel Magolio Maige, mbunge wa Msalala, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 kwa upande wa uendelezaji wa miundombinu ya uchukuzi, serikali kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC inaendelea na ujenzi wa reli ya kisasa, yani standard gauge railway, kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza ni kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza kilomita 1219. Ujenzi wa reli kutoka Tabora hadi Kigoma kilomita 411, Kaliua Mpanda hadi Karema kilomita 320, Isaka hadi Rusumo Kabanga kilomita 393 na Uvinza Kalelema kuelekea Msongati kilomita 150. Hivi sasa ujenzi wa reli awamu ya kwanza umeanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300 na utekelezaji wake umefikia asilimia 47.87 kwa mujibu wa taarifa ya Machi 2019. Aidha, ujenzi wa kipande cha pili kutoka Morogoro hadi Makutupora ambacho kina urefu wa kilomita 422 ambao umefikia asilimia 7.96 kwa mujibu wa taarifa ya Machi 2019. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali ni kuendelea kuifanya Isaka kuwa bandari kavu, yani dry port, kwa ajili ya kuhudumia shehena itakayobebwa na reli ya sasa meter gauge na pia ile ya kisasa ya SGR. Aidha, kwenye mradi wa ukarabati wa reli iliyopo, yani meter gauge, kupitia mkopo wa Benki ya Dunia Tanzania Intermodal Railway Project itahusisha ujenzi wa kituo kikubwa cha kuhudumia shehena. Uamuzi wa kujenga au kutojenga karakana kuu Isaka utafanywa wakati wa kufanya usanifu wa msingi, yani baseline design, kutoka Makutupora hadi Mwanza. Kwa sasa meli mpya inayojengwa kutoka Dar es Salaam hadi Makutupora itakuwa na karakana kuu katika eneo la Kwala lililopo mkoa wa Pwani, eneo la Ruvu. C. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuwasaidia wananchi waishio jirani na mradi huu kwa kupata manufaa wakati wa ujenzi unaoendelea, kwa kuhakikisha kuwa kukamilika kwa mradi huo kutachochea shughuli za ukuaji wa uchumi kwa wananchi waishio jirani na mradi huu na Watanzania wote kwa ujumla. Mradi huu unatarajiwa kutoa ajira kwa wazawa, kutumia malighafi za ndani kwa zile zinazopatikana nchini na pia kutoa fursa na kuwajengea uwezo wazawa.
Mheshimiwa Mchemba, nilikuona, uliza swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa Tabora kuna karakana kubwa ambayo ipo tangu wakati wa mkoloni na kwa kuwa sasa kuna ujenzi wa standard gauge, je, serikali iko tayari sasa kuboresha karakana hiyo, kupeleka mitambo ya kisasa ili iendane na treni hiyo ambayo ni ya kisasa?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano, Injinia Atashasta Nditiye, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwanne Nchemba, mbunge wa Tabora, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba tunayo karakana kubwa kabisa ya matengenezo ya vichwa vya treni maeneo ya Tabora, na nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali kupitia TRC bado ina mpango wa kuendelea kuirekebisha karakana ile, na tunamhakikishia kwamba tutaongeza vifaa na iko kwenye mpango ambao tunakwenda kuutekeleza kuanzia mwakani mwezi wa pili.
Asante sana. Mheshimiwa Ndassa, nilikuona, swali la nyongeza, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mbali na Isaka kuwa dry port, stesheni ya Bukwimba ambayo iko wilaya ya Kwimba tulishaomba kupitia TPA, kupitia TRL. Tunataka kujua sasa mpango ni lini sasa mpango huo wa kuweka dry port katika stesheni ya Bukwimba utafanyika?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Nditiye, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Richard Ndassa, Senator, kama ifuatavyo. Kwanza kabisa Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na wizara nzima kwa ujumla, Naomba kumpongeza sana Mheshimiwa Ndassa kwa jinsi anavyofuatilia masuala ya miundombinu katika jimbo lake na nchi nzima kwa ujumla. Nipende tu kumjibu Mheshimiwa Ndassa kwamba eneo la Bukwimba lipo kwenye mipango ya shirika la reli pamoja na mamlaka ya usimamizi wa bandari kwa ajili ya kujenga bandari kavu. Sasa hivi tunachosubiri ni ile layout plan ya watu wa wilaya ya Bukwimba ambayo tukishaipata tutaweka layout plan yetu tena ndani ya eneo hilo kwa ajili ya kujenga hiyo dry port.
Tunaendelea bado tuko wizara hii ya Ujenzi. Mheshimiwa Zainab Vulu, tafadhali uliza swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Pwani, naomba swali langu namba 343 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo, bado tuko Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Nditiye, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Matitu Vuru, mbunge wa viti maalum Pwani, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali ni kuhakikisha kuwa reli iliyopo mita gauge inaendelea kukarabatiwa ili kuhakikisha inatoa huduma za uchukuzi hasa kwa mizigo ya ndani ya nchi. Hivi sasa serikali inaendelea na ukarabati wa reli hii kutoka Dar es Salaam hadi Isaka kupitia mkopo wa Benki ya Dunia wa dola za Kimarekani milioni 300. Mheshimiwa Spika, wakati ukarabati huo unaendelea, katika mwaka wa fedha 2019-2020, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC imetenga fedha kupitia kifungu namba 4216 kwa ajili ya kuendelea na ukarabati ikiwemo stesheni ya Soga, Ruvu na Kwala zilizopo katika mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Spika, pamoja na ukarabati huu, mpango wa serikali ni kuunganisha stesheni za zamani na mpya zinazoendelea kujengwa kupitia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR. Yapo maeneo yatakayounganishwa kwa barabara na pia kwa madaraja ya juu kwa baadhi ya maeneo yanayokaribiana na vituo hivyo. Kwa mfano, stesheni ya Soga, Mheshimiwa Spika, ya zamani ya mkoa wa Pwani itaunganishwa na daraja la juu la stesheni mpya ya SGR.
Mheshimiwa Zainab Matitu Vulu, nimekuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa majibu yaliyo kuwa na uhakika kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini nina maswali madogo mawili. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, hapo zamani stesheni ndogo ndogo za reli zilikuwa zinastawi sana miji yake kutokana na kwamba reli zilikuwa zinasimama. Kwa mfano stesheni ya Mpiji na stesheni ya Kikongo na nyinginezo hadi Mwanza, Kigoma na Tabora. Na kwa kuwa ujenzi huu wa reli sasa hivi hakuonyeshi dalili ya kwamba kutakuwa na stesheni hizo zitasimama, treni itasimama. Je, kuna mpango gani na mkakati gani angalau kwa stesheni ya Kikongo ambayo stesheni hiyo inaunganisha barabara inayotoka Makofia hadi Mlandizi, Mlandizi hadi Mzenga, Mzenga hadi Mwanarumango? Serikali haioni kwamba barabara hii na stesheni hii ikiboreshwa na treni zikasimama itasaidia kusafirisha abiria na mizigo ambayo wananchi wanataka kuipeleka kokote kule? Swali la pili, kwa kuwa serikali, na ninaishukuru na kuipongeza, imepanga stesheni ya Soga na Kwala kuwa stesheni kubwa, je, serikali haioni sasa kuna haja na umuhimu wa halmashauri hizo kupewa ardhi, ardhi hiyo ikapimwa, ikagaiwa kwa wananchi, wananchi hao wakajenga na wakawa na miradi ambayo itaendeleza ule mji na wao kuwapatia kipato?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Injinia Nditiye, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge Zainab Vulu kama ifuatavyo. Swali la kwanza, ametaka kujua status ya vituo vya zamani kupitia mita gauge. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba Kati ya Dar es Salaam hadi Morogoro ambako tunapita mkoa wa Pwani kuna vituo vya zamani 14. Nimhakikishie tu kwamba vile vituo vitaendelea kuboreshwa kupitia mradi wa TIRP ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia kwa dola milioni 300, na mpaka sasa hivi vimekwisha anza kurekebishwa na kuwekwa katika hali nzuri. Reli itakapokuwa inapita yale mita gauge itahudumia vituo vyote vile 14 kati ya Dar es Salaam mpaka Morogoro. Na kwa upande wa SGR kuna vituo vinne, kuna vituo sita Dar es Salaam mpaka Morogoro kuna vituo sita, vinne viko katikati na kimoja ni cha Dar es Salaam na kingine ni cha Morogoro. Vinne kuna Kwara, lakini kuna Soga, kuna Kingolwira na Ngerengere. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba utaratibu wa kuunganisha vituo hivyo na vile vituo vya zamani unaendelea vizuri, na reli ya sasa ya kisasa inayojengwa kwa 70% itakwenda sambamba na ile reli ya zamani ya mita gauge. Kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa alitaka kujua swala la upimaji wa ardhi kwa ajili ya maeneo yale. Mheshimiwa Spika, naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mamlaka ya mji wa Kibaha kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi wamekwisha endelea kupanga mji ule wa maeneo ya Kwara, Soga na Kingolwira kwa ajili ya kuaccommodate watu watakaotaka kupata viwanja pale, kwa sababu vituo vile, Mheshimiwa Spika, vitakuwa ni vya kisasa ambavyo vitakuwa na huduma zote za kijamii, na tunategemea hata wananchi nao waende wakae pale maeneo kwa ajili ya kufanya shughuli za kijamii.